من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وأنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إخواني في الله، wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tumejumuika katika ibada tukufu, ibada ya kipekee, ibada iliyotangazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an na kututaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati inapofikia ibada kama hii tutupe kila kitu, pale aliposema katika Qur'an: ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Falhamdulillah, Mwenyezi Mungu kutuwafikia kuwa ni wenye kuidiriki ibada kama hii na kuwa ni wenye kupatiliza kufika msikitini kwa nyakati ambazo zamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni wengi waliokuwa na hamu ya kuhudhuria katika ibada kama hii, lakini kwa njia moja au nyingine imewapita. Wengine tayari wameshatangulia katika Darul Haq, wengine ni wagonjwa, na mwingine ameketi tu kwa sababu ya shawishi za kishaitani, hakuwafikiwa, hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Basi wewe wafaa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema Mwenyezi Mungu atutakabalie, na wao Mwenyezi Mungu awaongoze, na wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, na waliotangulia katika Darul Haq Mwenyezi Mungu awarahamu. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika kukaribisha mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa nini mwezi wa Rabiul Awwal? Wakati ilipokuwa ulimwengu umechafuka, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye aliyekuja kuukomboa ulimwengu na kuwakomboa wanadamu katika ujinga, kuwapeleka katika nuru ya ilmu. Ikawa ni lazima wakati unapokuwa umeamini kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Muhammad ibn Abdullah awe atapendeza katika maisha yako zaidi ya mtu mwingine yoyote. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaweka ndiyo kipimo cha kukamilika kwa imani ya mu'min, pale ambapo itakuwa Muhammad ibn Abdullah amesiri katika maisha yako kuwa ndiye anayependeza zaidi kuliko kiumbe chengine chochote hapa duniani. Na hadithi imekuja iliyokuwa sahihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akisema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in wan nafsi allati baina janbayhi, haamini mmoja wenu mpaka mimi Muhammad niwe napendeza zaidi katika maisha yake kuliko wazazi wake, watoto wake na watu wote duniani, na nafsi yake ambayo kwamba iko kati ya mabega yake. Iwe Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa sallam apendeza zaidi kwako wewe, ndio kile kipimo cha iman huwa kimekamilika. Masahaba Walilielewa hili wakaambatana na hubu nabii. Hata yule mmoja alipokuja msikitini akamkuta Mtume sallallahu alaihi wa sallama yuwatoa khutba, yuko juu ya mimba, akamuuliza Mtume kwa kumkatishia khutba ya Mtume, kumwambia mata saa ya Rasulullah, kiyama lini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wa sallama na yeye akamrejeshea swali, akamuuliza wa madha sta'dadta bih, umejiandaa na nini na hicho kiyama? Wewe wauliza, maanake yeye amekuja kwa lugha ile, wewe watuambie masala ya kiyama, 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 lini hicho kiyama? Hutajwa tu. Na Mtume naye sallallahu alaihi wasallam akamrejeshea swali, wewe na wewe wauliza kiyama, madha sta'dadta lahu, umejiandaa na nini hicho kiyama? Lau tutakwambia ni kesho, wewe umejiandaa vipi na hicho kiyama? Yule bwana akitizama hana chochote, sala, saum, zaka, amali zingine zote. Kwa nini? Kwa sababu amali tunazozifanya ziko baina kabuli wa raddiha, ziko baina ya kukubaliwa na kuregeshwa. Huenda mtu akasali swala zake na katika zile swala zake asipate chochote, na huenda mtu akafunga na katika funga yake asipate chochote, na huenda mtu akatoa na katika kutoa kwake asipate chochote. Sasa huyu bwana alipolifahamu hili hakujibu kwamba nimejiandaa na sala na zaka na funga, amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, la, sema hubbullahi wa rasulih, mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume. Kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama ndiyo yatakayokupelekea wewe kupata kule kufaulu kwa uhakika katika maisha yako ya duniani mpaka kesho akhera. Wakati utakapokuwa na hubu nabii ndio utakuwa mtiifu zaidi mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wakafaulu masahaba mpaka ikafika daraja wao wakaridhiwa na Mwenyezi Mungu na wao wakamridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakaja tabi'in na tabi'i tabi'in na salafu na salih, wakalielewa hili wakalishikililia mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akitusifia wale ambao kwamba watawafuata masahaba tabi'in na tabi'i tabi'in, akisema khairul quruni karni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ni makarni bora, watu bora. Kwa nini? Walielewa maana ya hubu nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wakafaulu katika imani yao, wakafaulu katika maisha yao, wakaipata ile rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ikatambulika kwamba ulimwengu utatekwa na rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, dunia itatawaliwa na kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakaja maadui wa Waislamu wakajenga fikra katika akili za wanadamu ya kwamba si lazima mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yawe yatafikia hapo yalipofikia. Sio malengo yetu kuzungumzia hayo, na ndio maana tupita haraka haraka ili tupate yale malengo ya khutba yetu ya leo insha Allah. Si lazima mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yawe yatakolea katika vifua vya wanadamu kiasi kama hichi, kwa sababu kiasi ya kuwa mwanadamu haelewi lolote ambalo kwamba utakuja nalo kinyume na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaanza siasa nje ya dini na ndani ya dini, kutolewa hubu nabii katika vifua vya Waislamu ili kupotezwa dira la dini na kupotezwa ule ubinadamu wa uhakika wa mwanadamu. Ikatoka mapenzi, yakatoka mapenzi, yakatoka mapenzi, na tulipokosa mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tukafikia sehemu tuliyofikia. Rehma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikaondoka katika maisha yetu, neema ambazo zateremka kutoka kwa Mola zikapotea katika maisha yetu, baraka ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwatumiminia ikafungika yote. Ni kwa sababu alipotea mtume katika maisha yetu. Leo twaelekea katika mwezi wa Rabia. Kwa nini tuutaje mwezi wa Rabia na si mwezi katika miezi mitukufu? Sababu mwezi wa Rabia ndio aslu kullu khair, ndio asili ya kila khairi ambayo kwamba imepatikana katika Uislamu.
Ikiwa wewe wajua kwamba kuna miezi minne mitukufu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum, miezi minne mitukufu. Ikiwa wewe wajua kuna shahru Ramadhan, ikiwa wewe wajua kuna Tasua na Ashura, ikiwa wewe wajua kuna yaumu Arafa, ikiwa wewe wajua kuna ibada ya haji, hizi zote zimepatikana kwa ajili ya Bwana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kuna mitume wengi waliotangulia kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakubahatika haya yote ambayo kwamba sisi tumeyapata. Umma uliotangulia hawakupata haya tuliyopata sisi, tumeyapata. Asili yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad ni huu mwezi ambao kwamba twaelekea, tumebakisha takriban siku tatu ama siku mbili, siku tatu ama siku mbili tuingie ndani yake, na ndio maana tukumbushana ili tujue ule mwezi ambao kwamba alizaliwa yule Nabii Rahma, nabii ambaye kwamba alikuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimtangaza wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alaihi wa sallam amezaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi 12 Jumatatu. Katika huu mwezi ndio nuru ya Bwana Mtume ilidhihiri. Rahma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilizaliwa katika huu mwezi wa Rabiul Awwal. Yatakana tuutambue ili tupate kujua ile asli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kujua kuna umuhimu wa kujua kuzaliwa kwa Bwana Mtume, tizama kila anayempenda mtu. Mfano, sisi vijana twapenda michezo, twapenda mipira, kuna ambao kwamba wapenda miziki. Lau utamuuliza kijana yule mchezaji anayemjua na anayempenda, hawezi kukosa alipozaliwa na miaka yake alionayo sasa hivi, atakwambia. Na vijana tuko wengi hapa, ama tuulizane, vijana tuko, kijana ukimtajia ni mchezaji gani sasa hivi maarufu, atakwambia ni mchezaji fulani. Amezaliwa mwaka gani? Basi ni mtoto mdogo tu, yule hata miaka 19, miaka 19 tu, yule alizaliwa mwaka fulani mwaka fulani. Lakini mtoto yupokea mshahara mkubwa, apokea pesa kadhaa, pesa kadhaa, kiatu chake gharama yake ni kadhaa, yule ana ndege yenye gharama kadhaa. Yote ile nini? Mahaba. Mahaba ya yule mchezaji ndio imempelekea kumjua asli ya yule mchezaji. Amezaliwa mahali fulani, timu yake ya taifa ni fulani, lakini yuwachezea klabu fulani, ana mke, ana na watoto, ajua kila kitu kwa sababu yale mahaba ya yule mchezaji. Sasa wakati tutakapokuwa tumekosa mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuwezi kujua yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na mwanzo wa kumjua Mtume na kujenga mahaba yake katika vifua vyetu ni kujua mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa namna gani. Bwana Mtume alipozaliwa ilikuwa ni rehma, ilikuwa ni neema. Kuna miujiza ambayo kwamba ilidhihiri, kuna mambo ambayo kwamba yalionekana hayajawahipo kuonekana duniani. Kuna vitu viliharibika ambavyo kwamba vilikuwa vikidhuru wanadamu, kuna na vitu vilichipuka ambavyo kwamba ni manufaa kwa wanadamu. Haya yote ni mambo ya dharura kuyajua ili tujue kile cheo na daraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ile tunu tulioletewa sisi ummati Muhammad kwa kupewa Nabiyur Rahma. Mwezi wa Rabiul Awwal ndio mwezi aliozawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume ambaye kwetu sisi ametumilizwa ni rehma. Mwenyezi Mungu athibitisha hili katika Qur'ani akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya kwamba mtume hakutumilizwa ni rehma kwa Waislamu au kwa waumini au kwa wanadamu peke yake au kwa wale ambao kwamba watamfuata, la hasha wakalla, bal rahmatan lilalamin, rahma kwa viumbe wote, kila kiumbe, majabali, miti, wanyama, binadamu, malaika, majini na kila ambacho kwamba kimeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad bin Abdullah ni rahmatan lahu, ni rahma juu yake, ni rehma kubwa.
Yatakana tuishukuru, tuipiganie, tuithamini rehma hii, tuisherekee, tuikongoe. Wewe leo ukipewa habari ya kuwa ule mwezi aliozaliwa yule mtoto wako ni mwezi ujao, ama ule mwezi uliozaliwa wewe ni hono ujao, ama wewe upewe habari tu leo, bwana mbuzi wako amezaa, tena amezaa pata, wallahi mche Mola wako, utafurahika ama utaudhika? Bila shaka utafurahika. Kaifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume huzaliwa kila siku. Manake swali huja, basi si ashazaliwa imekwisha? La, mtume huzaliwa kila siku. Mtume huzaliwa kila siku. Wakati kila tunapoona matunda ya Bwana Mtume Muhammad, haya yote ni matunda yake sallallahu alaihi wa sallam. Lau ingekuwa si yeye, tusingepata mkusanyo huu, tusingeweza kuzungumza haya tunayozungumza, tusingeweza kuazimana masikio yetu, tusingeweza kutambuana. Yote imekuja kwa sababu ya rehma ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na yeye mwenyewe asema, innama ana rahmatun muhdat, hakika yangu mimi ni rehma yenye kuongoza. Na kila aliyebakhtikiwa kuipata rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aliongoka katika maisha yake ya duniani na ya akhira, aliongoka akasuhudika. Bal wengine walipata izza wakati wamezaliwa katika udhalili, wamekulia katika udhalili, wamekuwa wakubwa bado wao ni wadhalilifu, lakini kwa sababu ya kuipata na kuifuata na kuiamini rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ikawa ni sababu ya wao kuwa masada katika ulimwengu, majina yao yabakie mpaka leo. Leo ukiwataja mpaka useme radhiallahu anhu. Akina Sayyidina Bilal ni watu wamezaliwa katika utumwa, na ndio maana tusema si utumwa wa kuzaliwa na kabila, utumwa ni wa dini na tabia. Wewe wakati unapokuwa umekosa dini, umekosa tabia, ndio basi wewe ni mtumwa, anta abdun. Lakini wewe ukiwa una dini na una tabia za Bwana Mtume, wewe ni hur, wewe ni sayyid, wewe ni bwana mbele za watu. Na ndio maana daraja akaipata Sayyidina Bilal. Amezaliwa kwenye utumwa, amelelewa kwenye utumwa, amekulia kwenye utumwa, maisha yake yote amemaliza kwenye utumwa. Mwisho ameshakuwa mtu mzima, aje kukutana na rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nuru yapenyeza katika kifua cha Sayyidina Bilal, yaingia yadunga katika moyo wake, nuru ya dhihiri katika uso wake, ghafla abadilika, aitwa Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal, yote ni rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukitaka kujua mapenzi ya Bwana Mtume, enda kamuulize Sayyidina Bilal. Nenda kamuulize Sayyidina Bilal namna gani aliishi na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati alipokuwa Mtume amekufa akaondoka Sayyidina Bilal, aliporudi hali ilikuwaje katika mji wa Madina, wale masahaba walivyokuwa wamejawa na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo wewe wasikia jina la Bwana Mtume, waelezewa tarehe yake, waelezewa alienda Taif akapigwa mawe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka viatu vyake vikaroa madamu, hata utingisiki shekhe, bado umekita hapo hapo tu, bid'a tu bid'a tu bid'a tu. Ni Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, khairu khalqillahi, apigwa mawe mpaka viatu vyake vya roa madamu kwa sababu ya kufikishia wewe dini, ili dini tu ifike kwako wewe. Wewe hata usimki. Watu wasikia jina tu la Bwana Mtume baada ya kuwa amekufa, Sayyidina Bilal arudi katika mji wa Madina, asema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwisha, hali imebadilika. Watu wameanza kuvuta kumbukumbu za Bwana Mtume katika maisha yao, vile namna Mtume alivyoishi na wao. Mwenye kuadhini hakuweza tena kuendelea, na wenye kusikia hawakuweza tena kuitikia mwadhini. Ikawa ni koromo za kilio ndani mwa mji wa Madina. Yasemekana hakuna siku iliyoliliwa kama siku hiyo, kana kwamba Mtume ndio mwanzo kufa sallallahu alaihi wa sallam. Lakini sisi imani ziko wapi? Mahaba yako wapi? Ni mdomoni basi tupige makelele, tujionyeshe na mahaba, lakini athara hakuna katika mioyo yetu. Nini? Tumetolewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna dharura sana Kuitambua rehma hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma ambayo kwamba ilidhihiri katika maisha ya Bwana Mtume ikawa ndio sababu ya kutupata sote. Manake alipofika Taif, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ashapigwa kichapo, ashapigwa mawe, ashakuwa taabani sallallahu alaihi wasallam, ameketi katika boma la mmoja kati ya masada waliokuweko katika mji wa Taif. Alikuwa na shamba pale, akategemea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja akamuilia, nimemsahau jina lake, kwa baraka za Bwana Mtume tutamkumbuka. Bwana mmoja akamjilia, akamletea matunda. Adas akamletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam matunda. Tumemuuliza, min aina anta ya Adas, wewe unatoka wapi Adas? Amwambia mimi min Kanaan, mimi natoka Kanaan. Amwambia Kanaan hunaka akhi, huko kuna ndugu yangu. Huko kuna ndugu yako. Nani ndugu yako? Amwambia Yunus bin Matta. Amwambia Yunus bin Matta ni ndugu yako? Amwambia naam, huwa nabii wa ana nabii, yeye ni mtume na mimi ni mtume. Haya, mwangalia Adas alivyofanya, airukia damu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiibusu kiungo baada ya kiungo, kila mahali ambapo kwamba kwa tona damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Adas alipabusu pamoja baada ya pengine. Yote ni kudhihirisha yale mapenzi. Ampenda Mtume kabla hajampata, ilikuwa yuamtafuta taban kutoka nyuma, lakini yale mahaba ya shakita hajampata. Alipompata basi sinema ya kwanza aliyomuonesha Bwana Mtume ni kumpiga mabusu. Ampiga Mtume mabusu kila sehemu aliyotokwa na damu sallallahu alaihi wa sallam. Leo sisi tukitabaruk na swala ya Bwana Mtume, tukitabaruk na qiyamu nabii, tukitabaruk na lolote la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, twajiona kama ni washamba. Yani mtu lao sasa hivi kutasimamiwa baada ya Ijumaa, kusimamiwa makamu nabii, ile si upuzi, ile ni sharaf, ile ni kumheshimu Bwana Mtume. Annabiyu hayyun fi qulubina, mamati khairun lakum wa hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Sisi kwetu Mtume uhai wake kifo chake ni sawa. Sisi tuhesabu tuko na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote yetu yapitishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati tunaposimama twamsimamia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama uamini hapa, wallahi utakwenda kuamini kesho kiyama. Utamsimamia, manake utaona haya wewe. Kila mlango unaoingia kwanza wamsalimia Bwana Mtume, kila mlango wa pepo utakutana na jina lake, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur. Utasikitika wewe mwenyewe. Hakuna atakayeingia katika janna mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atangulie, apewe ruhusa na Bwana Mtume aingie. Rahmatun Nabii sallallahu alaihi wasallam, rahma ya Bwana Mtume kwetu sisi ni muhimu sana, na rehma hii ilidhihiri katika mwezi huu unaoingia, mwezi wa Rabiul Awwal, rehma ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa nayo katika Qur'ani, akiambiwa na Mola fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Kwa sababu ya rehma iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akatupata mitume wote. Likulli nabii dua mustajab, kila mtume ana dua ambayo kwamba ni mustajab, akiomba yajibiwa. Mitume wote wakafanya haraka kuomba, kina Nabii Allah Nuhu wakaomba na wengineo wakaomba. Nabii Allah Nuhu yake ni mzito zaidi, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajira kafara. Wakaomba wakaomba wakaomba, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, dua yake yeye ameichelewesha, ameiata asubiri siku hiyo aseme ummati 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 ummati, ameiweka kwa ajili yetu ili apate kutushufaia siku ya Kiyama. Kwa nini rehma hii tuisahau, tusikumbuke hata siku ya kuzaliwa kwake? Ni muhimu ikhwan, tuzindukeni, tujueni kwamba mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waja, na ndio mwanzo wa kumjenga mtoto wako mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mlelee mtoto wako, mtangaze Mtume, waalike watu ya kwamba ule mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio huo waja, mwezi wa Rabiul Awwal. Na si lazima kusoma maulid Manake wengi tunaposikia haya huona kwamba hawa hutupigia debe tusome maulidi. La, maulidi si nimetosha, alhamdulillah, tuko vizuri, tuko wengi, wala mlango haufungiki, na kula kuchapo huzidi, na asrari za maulidi twaziona, na maulidi yamewekwa na watu wakubwa. Walioweka maulidi ndio watu ambao kwamba sisi tunatukua dini kwao. Huwezi kupata dini mpaka upitie kwa wao. Wao hao ndio wamesoma maulidi. Utayapinga vipi? Haiwezi kupingika. Kitu ambacho kwamba chatakikana ni kutangazwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si lazima usome maulidi, lakini mtangaze kwa njia yako. Kwa njia yako weka durusi. Wewe kama ni shekhe usome maulidi msikitini, lakini weka durusi, ualike watu, waambie ule mwezi aliozaliwa Bwana Mtume ndio huu, yaliyotokea kwenye mazazi ya Bwana Mtume ni haya, namna ya mtu kumpenda Bwana Mtume ni hivi, fadhila za sala za Bwana Mtume ni hivi, lakini umemtangaza. Mtangaze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mola ametutaka tumtangaze. Lakini tutakapokuwa tumekita, hatutaki kujua mwezi unaokuja ni upi, tamdhi layali wala yadruna iddata ma lam takun min layali ashhurul hurum, siku za pita tutende kazi, basi tutatoka katika dira la iman, na kuna hatari kubwa, tunaweza tukakosa husnul khatima. Mwenyezi Mungu asitujalie, Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatima. Lakini kumsahau Bwana Mtume ndio chanzo cha mtu kukosa husnul khatima. Lakini ukiwa na Bwana Mtume, lolote utakalolifanya utakuwa mwanza Bwana Mtume. Hii ndiyo njia yake. Mimi najiambatisha na mahaba yake, haya ninayoyafanya anaridhia Bwana Mtume. Utaweza kujiziwia, utaweza kusikiliza, na ndio mahaba hujaa baina ya watu. Wazee wetu waliotangulia waliishi na taaluki yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ina kipaumbele, wakafaulu. Hawakuishi na ilmu, alikuwa hawana ilmu nyingi, alikuwa si wasomi sana, lakini taaluki yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akawajaza takwa, na Mwenyezi Mungu ashatangaza mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humjulisha ambayo kwamba hayajui, sio? Sasa wazee wetu wakapata bahati kwa taaluki yao na Bwana Mtume na mahaba yao na Bwana Mtume, wakaishi bila ya elimu, bila ya mali, lakini mpaka leo ukisikia maneno yao waambiwa achana na wao hao walifaulu hao. Sisi tumefeli wapi? Kumkosa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi mtukufu, ndio asli ya rehma zote na neema zote, na ndio mwezi unaopigwa vita na Mayahudi. Mayahudi wamewajenga fikra watu ambao kwamba wametumika kupiga vita Uislamu kwa kupinga mambo kama haya ya kumuadhimisha Bwana Mtume, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke katika vifua vya Waislamu wapate kutudhalilisha. Wallahi, lau tuna Mtume hawa hawatuwezi hata tembe moja, hata tembe moja. Waliomshika Mtume hawakufeli hata dakika moja. Lakini wakati tulipokuwa Mtume hayuko katika maisha yetu, basi wakututawala, wakatutawala, tabia zao wakatuingizia zikatuathiri, khulqi zao zikatuingia, tukawa tabia zetu tumeziata, tumeshika zao, kila kitu chetu, mpaka tukifeli waambiwa nyinyi mshindwa na wazungu. Ukifaulu ambao leo na mambo yake, mashallah, mambo yake ya kizungu, yani ile taaluki yetu na umagharibi ilivyovaana, na yote imepatikana kutolewa mahaba ya Bwana Mtume. Tukitaka badali ya watoto wetu kuwapenda wachezaji mipira, kuwapenda waimbaji, kupenda vitu vya kisasa, tuwajazeni mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwaelezeni sera za Bwana Mtume ndani ya majumba, tuwashikeni mikono, tuendeni nao katika madurusi, katika hadhara za Bwana Mtume, na huku tukiwaonesha zile athar wengine, manake lisanul hal afdalu min lisanil maqal, ulimi wa hali wa vitendo ni bora zaidi kuliko ulimi wa maneno. Wengi wetu sisi tumeathirika na mahaba ya Bwana Mtume baada ya kuwaona wakubwa namna wanavyoathirika. Maanake mtu ni sheikh, wamjua huyu ni mkubwa, lakini yuko katika hadhara ya Mtume, hali yake imebadilika. Ili mahaba na hali yake kubadilika ikawa ni sababu na sisi kuathirika. Mwenyezi Mungu athibitishe mapenzi ya Bwana Mtume katika vifua vyetu, iwe itakuwa ni sababu ya kupata nusra na mwezi wa Rabiul Awwal.
Mwenyezi Mungu atuingizie kwa rahma, iwe itakuwa ni sababu ya kunawiri majumba yetu na kunawiri vifua vyetu. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya Bwana Mtume, tufe na kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tufe na huku na sala za Mtume za tutoka katika midomo, tusife isipokuwa tushaona sehemu yetu peponi. Na Mwenyezi Mungu awarahamu maiti zetu waliotangulia, wakubwa na wadogo, ndugu zetu, marafiki zetu, mababa zetu na jamii ya muslimin. Na Mwenyezi Mungu awaingizie nuru kwa baraka ya mwezi wa nuru huu unaokuja. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa shukran lakum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.